Tukiwa tunasherehekea vibe la uhuru, bado tutajazwa na zigo la burudani iliyokamilika. Ni Didas TV Festival 2024, yaani ni kali kuliko. Mchongo wa burudani utawahusisha magwiji wa burudani Achilian, Mr. Gave na Belamimuka. Ni tarehe 30 ya mwezi wa sita katika ukumbi wa James Mulengwa Baraka, kwa mtonyo wa shilingi 3,000 kawaida, 10,000 VIP, 20,000 VVIP. Show nzima itasimamiwa na mkali wa hizi kazi Simalito Mzee Babas. Didas TV Festival 2024 imepewa nguvu na Igwe Asukulu, MC Agustin, Kiza Damas na Majaliwa. Njoo tusherehekee vibe la uhuru na burudani iliyokamilika.
Jitambulishe, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Honorable Steve Boniface Junior.
Da, samahani sana honorable, na nafikiri tumekukuta barabarani tu na tukapenda tuongee na wewe mawili matatu kuhusiana na show ambayo inaandaliwa Didas TV Festival. Wewe kama wewe unaweza ukasema nini upande wako?
Ya, kwa kweli mimi kwanza kama mimi mbunge wa tarafa la Fizi ninapongeza sana vijana wetu wa tarafa la Fizi. Wanafanya vizuri katika ngazi za nje hadi ndani pia. Ya, ni mambo ya kuwapongeza yani vijana wetu wa tarafa la Fizi.
Ya, nafikiri siku hiyo na wewe pia utakuwa upo uwanjani maana ni tariki 30 mwezi huu wa sita.
Bon, shughuli ni nyingi sana ila tutakuwepo Mungu akipenda.
Ya, Mheshimiwa mbunge, mimi nakushukuru kwa muda wako.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio. Baba sawa?
Sawa, naitwa Nesto,
Unaitwa nani? Okay. Wewe unajishughulisha na kazi gani?
mimi ni motari.
Okay. Labda tuambie upande wako kwa sababu kuna show ambayo inaandaliwa tarehe 30 mwezi huu wa sita ya Belami Muka Ashiliana na Mr. Gave. Wewe kama wewe unaweza ukasema nini kuhusiana na hiyo show?
Kwa ukweli hiyo show ije na itakuwa maarufu, ni show ambayo itaiti sana paske tunajua wale ni masanii kabisa, wale masanii kabisa, tena wasanii wakubwa sana. Waje kabisa hapa, tunawachunga kwa hamu na tuna ile hamu ya kuifata tuione, alafu watupe vitu, watufanyie vizuri, ndio vitu ambavyo tunaespere kwao. Waje wapige show, watufurahishe, yani tunawasubiri kwa hamu tu kifupi.
Ya, ni msanii gani ambaye unapendaga kati ya Belami Muka, Mr. Gave na Shiliana?
Oh, kwa ukweli Belami, Ashilian na Mr. Gavi wote ni wasanii wazuri, alafu ni wasanii maarufu wote, na wote ni watoto wa nyumbani. Sibagui mtu, lakini kwa kuzoea tunazoea kuona Gave mambo yake kabisa inakuwaga changamoto. Belami hewa naye ni machachari, ni hatari, lakini Ashilian naye si mtoto. Ashilian anakuja kabisa, ipo moto, yani ipo fire kabisa.
Inamaanisha kwamba wote wewe unawakubali.
Yani wote na wakubali. Yani hapa mimi kiupande wangu sio kusema ati kwamba nachukia huyu ama huyu. Wote wapo makali kabisa. Ndio kwa maana tunataka tuwaone. Tuwaone waje pamoja wapige show, yani tuwasubiri kwa hamu kabisa. Wote ni wazuri na wote ni wakali. Wote ni wazuri na wote ni wakali. Waje watupigie vitu vya kutufurahisha, wasifanye vitu ambavyo havitatupendeza, ila tunawasubiri kwa vitu vizuri ambao wanazidi kufanya na vile ambao wanafanyaga watufanyizie.
Nafikiri hivi karibuni tutaanza kutoa mabie hewani. Je, utakuwa uko tayari kuchukua hizo bie? Ni 3000 francs congolais.
Hamna tatizo bana. Huwa tunalipa hata 5,000, 6,000, 7, 10. Kwa nini vitu kama 3,000 tusitoe bana? Tutatoa. Kama kutoa 3,000 tutatoa ili tumuone, tuwaone. Mbo endapo hata kama wote watatu watakuwa pamoja, ila moyo bana, siwezi nikakwambia kuna yule ambaye labda macho na moyo utakuwa uko natazama, lakini wote waje wapige. Tutatoa hela ili tuwaone, yani tuwasubiri kifupi kwa hamu.
Asante, asante sana. Inakuwaje bro?
Salama sana.
Kwema kabisa.
Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Boniface Egle.
Wewe unajishughulisha na kazi gani?
Niko mtu tu wa kampuni naandika kwenye mashine.
Yaani wewe ni mtu wa secretariat, si ndio?
Yeah.
Labda tumekukuta barabarani, vipi hujasikia tetesi ambazo zipo kabisa kuhusiana na show ambayo inaandaliwa?
Hiyo nishawahi.
Uliwahi kusikia?
Ndio.
Ni wasanii wa wapi ambao wanakuja kudumbuiza hapa?
Wasanii wa Uvira tu kama Achiliani, Mr. Gave na Belami. Na nusu hapa Baraka.
Okay. Na kwa hao wasanii ambao umewataja wakina Ashiliane, Belami na Mr. Gav, yupi ambaye wewe unaona kwamba utaenda kumshabikia siku hiyo ya tariki 30 mwezi huu wa sita?
Mimi Belami zaidi.
Belami zaidi.
Yeah.
Na ni kitu gani ambacho huwa anakukosha sana?
Kitu gani? Si muziki yake tu usanifurahisha sana, muziki yake zaidi.
Aliwahi kuimba nyimbo nyingi sana. Nyimbo gani ambayo unasema kwamba mimi nitaenda kumshabikia Belami? Kama wimbo gani?
Naola.
Naona.
Yeah.
Asante sana.
Ndio.
Inakuwaje bro?
Salama sana kabisa sana.
Salama kabisa. Umependeza eh?
Asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Maulidi Michelo.
Wewe unajishughulisha na kazi gani?
Mimi ni fundi wa kujenga.
Yeah. Labda tuambie kuna tetesi ambazo hauzisikie za show ambayo inaandaliwa na Didas TV Festival.
Show naisikia kabisa na nasikia nakuja moto sana.
Okay. Na ni show ya wasanii wanatokea wapi? Mimi sijajua.
Nasikia wanatokea Uvira, wengine hapa Baraka.
Okay. Kama wakina nani?
Nasikia wakina Belami, wakina Mr. Professor Mairo, nasikia wakina kina nani huyu Ashiliane, na wengi wengi tu nasikia hivyo.
Okay. Wewe kama wewe hiyo siku ya tariki 30 mwezi wa sita ambako kutakuwa hiyo moto ya show ya Didas TV Festival, unajiandaaje?
Mimi najiandaa kwenda nikacheki hiyo show mzuri, kama nifurahie gisi hiyo show itapita kabisa.
Kweli kabisa.
Asante sana sana.
Asante sana. Bro, inakuaje?
Fresh, fresh kabisa.
Fresh kabisa. Unaitwa nani?
Stino.
Wewe unajishughulisha na kazi gani?
Mimi ni boda boda.
Kwa hiyo ni motari, si ndio?
Yes.
Labda tuambie kuna show ambayo inaandaliwa ya Didas TV Festival.
Ndi nimeshaisikia kabisa.
Hiyo show je, umeshasikia? Na ni show ya kina nani, wanatokea wapi?
Wakina Belami Muka, Mr. Gave, wasanii wa Uvira Uvira huko.
Ya, wewe kama wewe binafsi, wewe kama shabiki wa mziki wa hapa nyumbani Baraka, unajiandaaje tariki 30 hii ambayo watakuja kudumbuiza? Je, utakuwa upo tayari kweli kwenda kusherehekea?
Kweli siwezi nikakosa kabisa, iko sadeni.
Yeah. Kwa hao wasanii wote ambao umewataja, Belami Muka, Mr.
Ndio.
Gav na Ashiliane, yupi ambaye huwa anakukosha sana?
Yo anikoshaga sana Ashiliano.
Ashiliane.
Ndio.
Kwa nini anakukoshaga sana?
Bo anaimba tu vizuri sana.
Kweli eh?
Napenda sana nyimbo zake.
Ya, kwa hiyo mimi hiyo siku nafikiri nitakuona, si ndio?
Utaniona kabisa iko sadeni.
Asante sana.
Sawa sawa kaka, tuko pamoja sana.
Asante sana. Bro, ni sawa?
Ni sawa kabisa.
Unaitwa nani?
Klase
Unasoma somo la ngapi?
nasoma somo la ine Mwenge wa Taifa.
Wapi? Okay, umependeza sana.
Ndiyo.
Na pengine ungetuambia kuna show tariki 30 mwezi huu wa sita, kuna bonge la tamasha la Didas TV Festival. Labda tuambie kwanza, wewe unapendaga msanii gani?
Mi napenda Mr. Gave.
Na hao hao ndo watu ambao watakuja kudumbuiza akiwemo Belami Muka, Ashilian. Na unampendeaga Mr. Gavi kwa nini?
Ah, anaimba mzuri ndio maana mimi nampenda.
Nafikiri utakuwa hapo kwa sababu kiingilio ni 3000 tu, 3000 francs congolais.
Ah, wewe nitakuwa yemo kabisa.
Kweli.
Eh, ndio sitakosa kuwa yemo kwa sababu Mr. Gave nampenda sana, naimba vizuri na sitakosa kuwa yemo.
Nafikiri mabie zetu hivi isi bientôt tutaweka hewani.
Sawa, sasa mtakuwa wapi juu nikawatafute?
Sisi hapa hivi ni tupo sehemu mbalimbali, unaweza kufika tu hapa, huu mlango wa katikati hapa, utakuta bie ziko pale. Pale kusnake bar vile vile, ukifika pale utakuta bie. Na hakuna mtu ambaye atakayekusumbua. Kamata bie yako na frango naacha na unaenda kuingia.
Sawa kabisa, nitawatafuta hivyo hivyo nitachukua.
Unaona ni wapi?
Ni hapa hapo ushaniambia hapo sina hapo. Ah, show ah, sasa bado sijapajua.
Kwenye kutakuwa show. Unaona kwa James.
Ngoja mtu napajua.
Pale kwenye anacholewa pale.
Ndio.
Pale ndio kutakuwa show ya Belami Muka na Ashiliana Mr. Gavi.
Sawa ndakuwa.
Eh bana, asante.
Ndio.
Eh bana, inakuaje?
Ah, fresh tu tunavumilia.
Barida kabisa.
Ah, kawaida.
Wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi jina ya kitofu ni John. Jina yangu ya ambayo inatamba ya maigizo, mimi ni mwigizaji, naitwa Mr. Kiwembe.
Okay. Labda tuambie Mr. Kiwembe ni kwamba kuna kidumudumu ambacho kipo sasa hivi. Kuna show ambayo inaandaliwa tarehe 30 mwezi huu wa 6 mwaka 2024 ya Belami Muka, Ashiliana na Mr. Gavi. Wewe kama wewe unaweza kusema nini kuhusiana na hiyo show?
Tariki ngapi?
30 mwezi huu.
30 mwezi huu.
Yeah.
Da, kwanza nafurahi sana kwa sababu sijawahi kumuona Belami macho kwa macho, ye nani Mr. Gavi macho kwa macho. Yaani nafurahi sana kwa sababu nikiwaona ni kama surprise kwangu.
Yeah. Nafikiri itakuwa ni siku ya kusherehekea sikukuu ya Independence ya Congo. Nafikiri kama wewe utakuwepo ni 3000 francs congolais.
Kweli. Ah, ndatoa hata 5,000.
Kweli.
Kweli.
Katika wasanii watatu yupi ambaye anakukosha sana?
Hao watatu Belami.
Yeah. Kwa nini?
Kwa sababu nyimbo zake huwa zinakuwa zinanifurahisha sana.
Ukisema nyimbo zake, yani ni zote, nyimbo moja ambayo ikakufanya wewe ukapendezwa naye.
Hiyo nyimbo moja ni ya, tuseme ni nyimbo ya mche mchelelelele akona ndome na nyake sifa lomba lomba hii. Ah, hiyo.
Kwa hiyo ndio ngoma ambayo inakukosha sana.
Inanikosha zaidi sana hii.
Lakini hivi karibuni kuna mabia ambazo zitakuwa hewani na hizo bie zitakuwa zinatembezwa sehemu kokote kule. Je, wewe uko tayari kununua hizo bie?
Mimi niko tayari, mimi niko tayari. Niko tayari.
Ya, unajua ukumbi?
Ukumbi?
Eh?
Ah, sijui ni sehemu gani.
Labda nikwambie ukumbi ni pale kwa James Mulengwa, route numero 5, pale kwenye anachorewa pale.
Mule ndani mule.
Mle ndani mle.
Kweli?
Yeah.
Ni kali.
Yeah, na nakwambia ni shida.
Tukiwa tunasherehekea vibe la uhuru, bado tutajazwa na zigo la burudani iliyokamilika. Ni Didas TV Festival 2024, yaani ni kali kuliko. Mchongo wa burudani utawahusisha magwiji wa burudani Achillian, Mr. Gave na Belamimuka. Ni tarehe 30 ya mwezi wa sita katika ukumbi wa James Mulengwa Baraka, kwa mtonyo wa shilingi 3,000 kawaida, 10,000 VIP, 20,000 VVIP. Show nzima itasimamiwa na mkali wa hizi kazi Simalito Mzee Babas. Didas TV Festival 2024 imepewa nguvu na Igwe Asukulu, MC Agustin, Kiza Damas na Majaliwa. Njoo tusherehekee vibe la uhuru na burudani iliyokamilika.